Bei gani mpaka asubuhi? 50,000 tu. Short time, kulala 100,000. Kwa utamu gani hasa uliokuwa nao? Si bora nikapiga nyeto tu. He, oe kaka vipi? Kwani ulitumwa au je huko? Shamba nini? Usiniambie majibu kama hivyo. Alafu usifikiri kila mtu afagile kujibu ovyo. Kama huwezi kaa pembeni, weza kwengine si wapo bwana. Ndo nenda wafate. Mrembo, mambo? Safi vipi? Poa. Mpaka asubuhi itakuwa bei gani? Miguu yote upande mmoja. Kwani kuna tofautiana bei au? Kama miguu yote 100,000. Okay, nitakupa hiyo 100,000. He? Wewe vipi, mbona mchukua bwana wangu? Nani bwana wako? Wewe umeshasema kama sitaki nitafute mtu mwingine, au ulifikiri peke yako ndio ambao unauza utamu? Chefu, watu wengine bwana. La kumsonya mtu anataka mtu mwenye sura una taka una unajishaua tu hapa. Kwa mwili wako huo ningekupendelea sana, ningekupa shilingi 10,000 tu. Mtizame mwenzio, mtoto body body kweli. Sio wewe umesimama tupo kama nguzo ya umeme vile. Nenda bwana we, twende mpenzi, chana naye, alisema Devota huku akimchukua Kevin wakiondoka kwa madaha kabisa. Asijue Kevin hakuwa mtu mzuri kabisa, na Amy ambaye alibaki pale kwake ndo ilikuwa kama ni nusura vile. Watu wengine bwana, sijui wanakuja na irizi zao hapa. Bei nilokubali mimi mwanzoni nilomtajia amekataa. Kaja Devota yeye chapo tu kakubali kwa bei hiyo hiyo. Sasa kama alikuwa anataka nabuza si angesema tu, kwani bei gani? Upo shoga, ilisikika sauti ya kicheko kutoka upande wa pili. Huyu alikuwa ni Edna ambaye naye alikuwa dada poa pia. Shoga yangu, mjini mipango, huwezi kufanya kazi bila irizi. Upo titi. Na kweli, maana kila mgeni anakuja anamchukua Devota tu. Sisi wengine tupo hapa tunazidi kupauka. Upauke na nini shoga yangu? Mbala mwezi yote hii inavyong'aa usiku huonekani. Sasa kasi sijaonekana mchana ndio nitaonekana usiku. Emna niache. Alisema hivyo Amy. Baada hapo aliondoka zake. Edina, abe, njoo nakuomba mara moja. Sauti nzito ya kiume ilisikika kutoka upande wa pili. Edina taratibu kwa unyonge aliinua miguu yake na kuelekea kule sauti ambayo ilitokea. Ni mara ngapi nimekuambia kuhusu hizi habari? Sikiliza Joseph, mimi sio kama napenda wala sio kama nakukatalia kuhusu jibu lako, lakini naona kabisa wewe kuyamudu maisha yangu utoweza. Mimi ni mtu wa viwanja muda wote. Kwa unahisi labda ukiacha hilo swala na nikakuweka ndani utakuwa kuna kitu umepoteza. Uko wapi utu wako wewe? Umekuwa mwanamke aina gani? Kila mwanaume anakuja na pesa na kufunua tu. Utakuja kukiambia nini kizazi chako? Au ndo baadaye utakuja kuwa mama wa ovyo? Wajukuu pia wataona tuna bibi wa ovyo ambaye hajawahi kutokea katika hii dunia toka imeumbwa. Maneno yako mazuri yanavutia, lakini mimi sina ndoto za kuzaa saizi, wala sina ndoto ya kuwa mke wa mtu saizi. Hivyo nikwambie samahani. Endelea kujishaua. Mwisho ya ikizeka na kuanza kushuka chini, mashavu yote hayana taradha, utakuja kukumbuka maneno yangu. Una maneno wewe? Nenda baba mchungaji. Leo sihitaji mahubiri kabisa katika kazi yangu. Kama unahitaji mchezo, lipa pesa tuende ndani.
Nasikitika sana mamako, kwa nini hakumeza P2 ili kuitoa kabisa mimba yako? Maana kama angejua atakuja kuzaa binti wa ovyo kiasi hiki, sidhani kama mwenyewe anatambua iko kitu. Jose, nakuheshimu eh? Naomba fuata mambo yako. Kama mwenyewe ulikuwa mtu mzuri hapa ulikuja kufuata nini? Au viuno nilivyokupa siku ile vilikupagawisha ndio maana unataka kunioa? Sio viuno, na wala sielewi kwa nini moyo wangu unausukuma sana ukufuate wewe kila muda. Ila samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda wako. Nahitaji kwenda kwa sasa, maana niko busy. Nikutakie safari njema. Alisema hivyo Edina huko akiondoka kwa mapozi kabisa na kumwacha Joseph akiondoka huko akisikitika kichwa chake. Mabinti wa siku hizi bwana. Anajiuza kwa sababu ya njaa. Mtu unahitaji umoe ili umweke ndani awe kama mke, unamhudumia kila kitu, lakini bado hataki kabisa kabisa yani kusikia hizo habari. Sijui shida yake ni nini. Kwa hiyo tunaelekea wapi? Mimi huwa sipendi kufanya mapenzi maeneo ya karibu. Kwa hiyo tunatoka hapa tuelekea Manzese moja kwa moja. Mbona pana umbali kiasi hiko? Vipi? Si nilikuuliza bei gani mpaka asubuhi? Unaanza kunipangia na maeneo ya kulala tena? Au kuna maeneo gani hapa ya karibu kuna guest ambayo ina utulivu kabisa? Hapo chini, mitaa Tandale tu, sio mbali na hapa. Tunaweza kwenda huko. Alisema hivyo Kevin huku akiongozana na Amy moja kwa moja. Mambo sio mambo leo. Huyu Joseph naye anakuja kuniletea kizaazaa tu hapa. Kazi imekuwa ni ngumu. Kazi ngumu, kazi ngumu. Au wewe ndo unajitia ugumu katika kazi? Sauti nzito ya kiume tena ilisikika kutokea upande wa pili. Alipogeuka, safari hii hakuwa tena Joseph, ila alikuwa ni kijana mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Abduli. Mambo Abduli? Poa. Nahitaji ukanipe michezo leo, lakini sina kitu hapa. Kwa leo nitakukopa, afu kesho mambo kila kitu toka fresh. Abduli, sijafanya kazi hata moja, unakuja tena kwa mkopo? Kwa hiyo tunaenda au uendi? Alisema hivyo Abduli tena kwa sauti ya kibabe kabisa. Edina alijikuta analegea tu na kuongoza njia mwenyewe kuelekea chumbani. Acha tu niende kwa sababu nimemisi kweli kukojoa. Yalikuwa ni maneno akitoka katika kinywa cha Edina. Inaonekana huyu Abduli ni fundi kweli kweli katika swala zima la mapenzi, maana hadi anakubali kutoa kwa mkopo. Hii inastaajabisha sana. Wakati huo Joseph aliondoka na kukataliwa katakata kabisa, lakini kwa Abduli kwake mambo alikuwa rahisi tena, alikuwa atoe pesa, alikuwa anaenda kujipigia michezo bure kabisa. Na siku hiyo ukizingatia Edina alikuwa kuongeza kiasi chochote cha pesa. Hivyo Abduli alikuwa ni mtu wa kwanza na mwisho wa siku alikubali kwenda kulala naye mpaka asubuhi. Oh, Abduli, lakini kabla yote naomba nichukulie chakula ndugu yangu, sijala. Alisema kwa sauti ya upole kabisa Edina. Abduli alitabasamu. Baada hapo alitoa pesa mfukoni na kumkabidhi Edina. Nenda kachukue pleti mbili basi tule wote. Hapo tu ndipo napokupendea. Lakini kesho usizingue kama kipindi kile. Kwani uniamini naye, mbona mambo mengi. Aliondoka Edina kumwacha zake Abduli akiwa ameketi kitandani kabisa huku akitikisa miguu yake. Baada ya muda SMS iliingia katika simu yake ambayo ilikuwa ni taarifa ambayo sio nzuri kidogo. Huyu atakuwa nani tena muda huu? Namba ngeni. Halafu ananiambia naomba tukutane. Hapana.
Ngoja kwanza nimpigie. Huenda huyu mtu akawa ananifahamu lakini mimi sifahamu. Halo. Halo. Mambo vipi? Poa. Nazungumza na Abduli? Ndio, nazungumza na nani mwenzangu? Oh. Mimi Justus. Justus wapi? Nipo hapa Tandale. Mbona unanitumia message tukutane? Kuna shida gani? Hapana, nimependa tu kukutana naye, kuna ubaya? Hakuna ubaya wote, lakini kwa siku ya leo itakuwa ni ngumu kidogo. Kwa naomba tukutane siku nyingine. Okay. Ukipanga utaniambia. Alisema hivyo Abduli na kukata simu yake. Je, nini kitafuatia? Usikose sehemu ijayo simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kahaba Aliyenitunzia Siri. Mtunzi na msimuliaji wako ni kwa mimi Suleiman Ali wa Bongo 4 Flix. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Bongo 4 Flix.